Nyanja TV habari.
Frola ambaye alikuwa analia hapa, shida yake ni kwamba mume wake alitekwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana na gari, lakini pia alitoa taarifa polisi RPC. Hebu tupe taarifa RPC, ni nini, yuko wapi mume wa dada Frola? Baada ya kupata taarifa hii toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo, polisi mmefikia hatua gani ili dada Frola awe na uhakika wa kazi inaendeshwa na jeshi la polisi, si ndio dada Frola? Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli dada Frola akiwa na shemeji yake alifika ofisini kwangu, nikawasikiliza, na baada ya kuwasikiliza tumefungua jalada la uchunguzi, na hizo details aliniambia uchunguzi kwa kifupi umeanza na kuna mambo ambayo tumeyabaini, na hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko askari Dar es Salaam anafuatilia kupitia hizo namba za gari. Liko kwenye uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jeshi la polisi linasema liko kwenye uchunguzi, na kwa kuwa ametuhakikishia kwamba kazi inaendelea, lile tukio limetokea mahali pa usiri usiri, ilikuwa hadharani, yaani kama hapa hapa akachukuliwa.
Ilikuwa siku ya tarehe, walimkamata tarehe 9, ilikuwa mwezi wa 9 mida ya saa 4.
Ndio hao watu walimkamata.
Akapakiwa na gari nyeusi hivi akapelekwa Musoma. Baada ya kutoka Musoma tukaenda tukamfuatilia tukampata tukamdhamini kama mleta Mliaza kumshika.
Hebu mpe simu nimsikie vizuri dada Frola.
Walivyompeleka Musoma walimkamata tarehe 9 mwezi wa 9 saa 4.
Anza pale mwanzo. Hao watu
Au maaskari walikuja mara ya kwanza.
ni askari.
Mara ya kwanza walikuwa ni maaskari wa Musoma, walikuja wakamshika wakampeleka. Tarehe 19 tukamdhamini. Tarehe 26 mwezi wa 9 akaenda kuripoti Musoma. Baada ya kuripoti akaja. Kuna huyu shemeji yangu anaishi Mwanza anaitwa Mgeta kwetu. Alivyomuona akadai kwamba huyu jamaa amerudi, nitamuonyesha. Ni kweli siku hazikupita. Tarehe 9 mwezi wa
Ngoja twende pole. Alikamatwa, akadhaminiwa, akarudi nyumbani, akafuatwa tena na hao hao mapolisi.
tarehe 9, sio mapolisi, ni gari isiyojulikana, maana ni kuruza nyeupe.
Ndio, ni gari isiyojulikana. Ndio, ndio. Alafu baada ya hapo,
Ilikuja tarehe 9 mwezi wa 10.
ndio,
Waliomkamata tarehe 9 mwezi wa 10, nikatoka siku hiyo, siku ya tarehe 9, maana ilikuwa siku ya mnada.
ndio,
Nikaenda mpaka kituo cha Bunda nikafuatilia, wakasema hawezi kufungua faili mpaka masaa 24 yapite. Yalivyopita masaa 24 sikuenda, nikaenda tarehe 11 mwezi huo.
ndio,
Nilipoenda wakanituma, nikaenda kwenye vituo. Nikaenda Mliaza, nikaenda Sabasaba, nikaenda Kiabakari, nikaenda Butiama, hamna.
ndio,
Nikaambiwa nenda Simiyu. Nimeenda Simiyu kituoni, nimeenda gerezani, hamna. Nikatoka nikaenda Mwanza, kituo cha Mwanza. Nikaenda nikaona RCO wa Mwanza, akasema hawezi kutoa mtu kutoka hapa mpaka kule bila kupitia vituo vya hapa.
ndio,
Nikarudi. Nilivyorudi nikaenda tena Musoma. OCD wa pale Musoma, yule msaidizi wake akaja kukagua kwenye tukio.
ndio.
Alipofika kwenye tukio sikuona chochote kinafanyika. Nilibaki pale ninalia, jamani, simnisaidie kama walishamuua basi mniletee nizike. Hakuonekana.